What's up, everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa.
Bana, it's another beautiful day and by the way, trending za kibabe on air kupitia Manara TV. Bana, hype ni nyingi sana kutoka studio. Mimi wananiita Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Leo ni big surprise, nipo na Mrimbwende atajitambulisha kidogo. Mwanangu Hope Tiger TZ, yupo na emergency.
Mm.
Sijui ameenda Marekani dogo dogo.
Yeah, I know.
Betha Mswaga, international presenter.
Oh, yeah.
Welcome so much my sister.
Yeah, what's up for everybody? Yeah, it's a girl, the real Beth. Hapa niko na John G's, man of the match. Watoto wadogo namuita, ila mimi sikuiti baba.
Wananiita baba. Yes. Ah, wewe sio mtoto mdogo.
Mimi sio mtoto mdogo.
Eh, bwana mtazamaji wa Manara TV, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo make headlines kuna upande wa Tanzania 255.
Yeah.
Right. Good.
We back again, niko na John G's, man of the match, watoto wadogo namuita baba. And get you know bwana, kwenye story za Bongo tuko na story mbili 255.
All right. Oh, yes.
Na story namba 2 bwana ni story ya Hamisa Mobetto, yuko kwenye penzi zito,
Shem darling, shem la dunia.
jibaba fulani hivi limejaa.
Yes.
Bwana Kelvin ni vile mi sasa hivi ya kati bwana vile siviwezi.
Ndio vitu vyako nini vile?
Bwana, so Hamisa Mobetto bwana yuko kwenye penzi zito na Kelvin, na sasa hivi bwana ndo penzi ambalo limekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii.
Oh yes.
Vipi kwa upande wako Chenjizi, hili penzi bwana unaliona wapi?
Ah, bwana, kwa kuanzia tu leo mapema kabisa, wanasema ile asubuhi na mapema, ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Hamisa Mobetto, mwanamitindo mrimbwende, dada mwenye shepu yake mjini, aliposti kupitia Instagram page yake, akajiposti akiwa yeye pamoja na shemu wetu, lakini katika moment fulani hivyo alikuwa anapata breakfast.
Mwanamitindo. Na bwana shemeji.
Sasa tatizo sio picha tu ambazo ameposti, lakini pia caption ambayo ameiweka mwanadada anakuambia bwana, leo nimeamka mapema, nimemwandalia shemeji yenu chai.
Shemeji yetu.
Sawa, amekula alafu amekula tena.
Bwana bwana. Bwana bwana.
Hiyo kauli sio unaielewa ndugu yangu?
Mpaka nimesisimu.
Amekula alafu amekula tena.
Kula ture.
Ah! Balaa balaa. Sasa kwa maono ya Watanzania kuna vitu vingi ambavyo wametafsiri.
Hatari.
Oh, by the way, maana ya kula alafu nakula tena kwa wakubwa wengi wanajua, lakini ukija kwa wakunga, ila ukija kwa sisi ambao bado bado tunajitafuta ndo tunaweza tukaweka maana tofauti tofauti, lakini inaonekana bwana ana enjoy sana, yani amekula afu amekula tena, ameweka hadharani kabisa, na kitu ambacho kipo pale ni kwamba hili penzi sio la magumashi.
Nakula tena. Ehe. Wakunga hao. Yeah, for sure. Sio la mpelesu mpelesu.
Ni penzi fulani ambalo limenyoka. So katika namna hiyo hapo watu wengi wametia comment sana pale, lakini ambacho kimekuja kwa upande wako wewe, unadhani ni kitu gani ambacho shemeji amekula afu amekula tena?
Yeah. Utaratibu ni ule ule. Kula ture. Unapokula lazima ure tena. Jenjizi bwana, moja ya vitu ambavyo mimi nimeviona bwana, unajua back in the days Hamisa Mobetto alikuwa anasema yani kama vile alikuwa anaficha, hajulikani yuko single au tayari watu washamchukua.
Yes.
So at this time around naona Hamisa Mobetto ameamua kuweka public.
Yo.
Ile inaleta inamaanisha nini yani?
Kiukweli ni heshima kwa mtoto wa kike kukuweka public na ukawa unafahamika kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba mimi binafsi nikiwa na mrembo alafu akaniweka public, tayari kuna step ambayo unaona kabisa huyu ametoa machaka. Unajua mtu amekuweka public amekuamini.
Amekuamini.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo.
Lakini wakina sisi bwana, sisi tunaogopa bwana.
Wewe vipi kwani?
Sisi tunaogopa kuweka vitu vyetu public bwana.
Wewe vipi?
Si wengine waoga, tunaogopa kuibiwa bwana.
Ila yupo. Yupo lakini.
Shemeji yenu yupo.
Kwa hiyo you are not single.
I'm not single.
Oh yeah. Bwana, na kitu ambacho pia nimekipenda kutoka kwa Hamisa Mobetto.
Yes.
By the way, walienda pia pale Muhimbili, walienda kutoa kwa ajili ya kutoa support kwa watoto ambao wanasumbuliwa na kansa, lakini Shem Darling naye akaenda pale akatia support, lakini kuna watu ambao wamepekenyua huko.
Yeah, yeah, sure. Alikuwepo.
Wanakuambia bwana Shem Darling katika chenchi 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 zile ametoa shilingi milioni 1 tu.
Chenchi chenchi, maokoto. Milioni 1. Of course ni hela kubwa, sio hela ndogo.
Kuna watu wamempopoa sana.
Kwa nini?
Walitegemea namna fulani hivi bwana, 10 milioni hapo.
Aha, okay, sasa nimeanza kukuelewa. Unajua Gen Z, watu tunashinda kuelewa. Unajua wabongo sisi vichwa vyetu ni sometimes yani mambo yanakuwa mengi.
Mambo mengi.
Kuna majina yanaitwa sasa hivi mabongoma. Sasa naona watu wengi yeah, so unajua unasema kutoa ni moyo sio utajiri.
Kuna namna fulani hivi. Ni moyo sio utajiri. Na chochote hata angetoa jero ingekuwa kinyamwezi.
Yes. Yes, of course hata kama ni shemeji ana maokoto kiasi hiko, lakini moyo wake ndio umeridhia kutoa milioni 1 na 1 million sio pesa ndogo.
Of course ni pesa kubwa.
Yes, sio pesa ndogo. Kwa hiyo sasa bwana, nyinyi wenye wapenzi jamani, muonyeshe upendo kama shemeji. Shemeji kaja kasi.
Oh yes.
So hiyo ni story ya Hamisa Mobetto na ilikuwa story namba 2. So story namba 1, Jenjiz.
Bana, kuna story namba 1 kutoka 255 Tanzania. Ni kama ina link hivi afu inakataa, ina link afu inakataa. Bana, leo mapema mtu ambaye ana deal na digital kutoka pale Konde Gang wanamuita Sam Chopole alikuwa ameposti picha pale zikiwa na wanafamilia kutoka Konde Gang, lakini caption ambayo ameiweka ni kwamba kuna namna fulani ambayo walikuwa wameweka makubaliano zipite siku 30 bila wao kukutana na mtoto.
Hebu tupe hiyo. Yes. Yeah. 30. Mwezi mmoja huo.
Yaani huo ni mwezi bila kukutana na mtoto, yaani mtoto wa kike. Mambo fulani, mambo ya kula tule, mambo ya kula tule yale yasihusike.
Ina maana kimwili. Kimwili.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba wakati ameposti ile na kusema kwamba wameshatimiza siku 11, zimebaki siku 19. Kwa hiyo je, vipi wataweza? Sasa moja ya comment
Yaani katika ile 30 zimebaki siku 10, 19.
19 wameshatumia 11. Je, wataweza? Sasa caption ambayo imekuja kuwekwa pale na ndugu yetu Harmonize ndio caption ambayo imekuwa katika utofauti.
Yeah.
Caption kwenye maelezo ambayo ameweka pale, anakuambia kiukweli, kwa upande wake kuna mtu anampenda sana, lakini kuna jamaa mwingine ambaye anajifanya yeye anampenda.
Anasemaje? Hapo hapo kuna kajamaa pembeni.
Sasa ukitrace back matukio utakuja kugundua kwamba siku chache zilizopita Harmonize alikuwa anahusishwa kutoka hivi kama yeye kimapenzi na Hamisa Mobetto, kwa sababu alimweka paka wallpaper kwenye simu.
Yeah. Kimapenzi. Yeah. Hamisa Mobetto.
Unajua mtu paka anakuweka kwenye simu, ina maana tayari kuna jambo.
Yeah, for sure hata mimi niliona hiyo Janjiz. Ina maana amekuelewa.
Kwa hiyo kuna namna fulani sasa Harmonize anataka kututhibitishia ni kweli anampenda Hamisa Mobetto kutokana na kauli kama hii. Akasema ataona itakuwaje. Lakini kwa watu ambao wanaamini kwamba ni kwamba, na alisema kabisa mnajuaga mimi ndugu yenu nikipenda.
Nikipenda. Makonde kweli akipenda bato linakuja.
Kwa kama kweli kapenda, ina maana kuna battle inakuja. Shemeji Kelvin naye ajipange. Kwa namna ambavyo unaiona Konde Gang, Harmonize Konde Boy, kuna kitu anaweza kukifanya kwa ajili ya kumchomoa pale Kelvin ili akae.
Bwana bwana. Kwa kweli kwa upande wangu mimi, jamani naomba niweke hii juu ili tuelewane hapa, tuonane.
Vita ni vita mua.
Jenjiz, yani hapa Makonde, hapa shemeji. Hivi shemeji ni mtu wa wapi yule?
Of course jamaa amekaa sehemu nyingi, lakini China kule ni mfanyabiashara, lakini pia amekaa kule muda mrefu.
Maana naona makazi yake ni China sana. China ni makazi yake. Kongo unasikia.
Huko hata France by the way amepita, ni sehemu ambazo nchi ambazo ana nani sana.
Sasa ndugu yangu Makonde unataka bato na tajiri, mtu wa maokoto.
Kwani Konde Boy sio tajiri?
Yaani kuna kuzidiana.
Kuna kuzidiana.
Unajua mimi niko namba 1, kuna mwingine yuko namba 2.
Namba 2.
Kwa hiyo namba 2 anamheshimu namba 1.
Kwa hiyo nataka kusema Konde Boy yupo namba 2.
Unaona? Yupo namba 2.
Alafu shemeji yupo namba 1.
Si unamuona, unajua mtoto wake mpaka ametulia kiasi kile bwana.
Sema unajua mpaka Hamisa ameamua.
Ametulia, ameamua sasa kuweka public.
Shehe.
Unajua marange yale.
Jamaa mtu fulani wa business sana yule.
Tushazoea shemeji yetu Konde Boy. Harmonize yeye mtu wa kutoa marenji tu, lakini sasa hivi tunamuona Hamisa bwana. Hamisa sasa hivi unamzungumzia kwa ukubwa mwingine.
Katika ukubwa sana. Yeah, of course.
Umeelewa eh? Kwa sasa kama I mean Harmonize anataka battle na Kelvin. Unajua watu wanaoishi nje bwana hawajazoea battle. Yaani wao kama unaweka battle sisi
Asema bato kishindo nakimbia. Kwa sababu kuna kipindi pia Hamisa Mobetto alikuwa anahusishwa kutoka na msemaji wa Young Africans, Ally Kamwe.
Ali Kamwe.
Kuna namna waliweka, lakini dogo akaona shehe, huu mzigo sio wangu, kama kujitoa.
Ina maana Ali Kamwe yeye akakimbia.
Sasa hapo tusemaje? Kwa sababu kuna kipindi paka alifanya interview akasema bwana, aliniita kidi sijui nini.
Lakini mi kwa upande wangu mimi nili ya Kidi, Trouble Kidi, mtoto mtundu.
Maokoto, maokoto.
Bwana mimi kwa upande wangu lile penzi bwana nilijua tu alitofika kokote. La msemaji pamoja na nanilio na Hamisa. Of course hata kama ukiangalia ukipima mizani yako tu.
Kwa nini?
Yaani kuna kitu yani in your sense utapata. Kwa hiyo mimi nilijua tu tufika mbali. By the way, Harmonize bwana ajipange kama anataka kweli bato, unajua haya ni mapenzi eh?
Oh.
Na mapenzi huwezi ukayazungumzia kwa namna yako wewe. Kwa sababu wewe unaweza kusema hapendani ama hawezi, alafu kikaja kutokea kitu tofauti na cha kitoto sana.
Oh, right, yes.
So Harmonize kama anampenda kweli Hamisa Mobetto na yuko tayari kwa ajili ya kuweka bato na shemeji yetu, shemeji mwenye maokoto, shemeji aliyempa furaha dada Hamisa, sisi tunawaacha.
Maokoto ni mengi. Oh yes.
Sisi ni wapenzi watazamaji. Yes.
Mambo yasiwe mengi.
Yeah, bwana, stories zilikuwa mbili hizo hapo kutoka 255 Bongo Tanzania.
Yes.
Tumeziweka, una comment gani juu ya hiko ambacho kimeendelea? By the way, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo make headlines kwenye upande wa Africa. Africa, yes, get in touch.
Africa. Yes, ladies and gentlemen, brothers and sisters, we back again. Jenjis, tumehamia kwenye upande wa Africa.
Right, Africa.
Yes, Africa. Kuna nini huko?
Bana, kuna upande wa Afrika tupo na story moja. And by the way, story hii inaenda mpaka pale Nigeria.
Yeah.
Bana, Nigeria wanaendelea kufanya vizuri sana, na kitu ambacho kipo ni kwamba hivi karibuni Burna Boy ametoa albamu yake inaitwa I Told Them.
I told them.
By the way, kuna magoma mengi sana humo ndani, lakini kitu ambacho ni kikubwa, kuna ngoma inaitwa City Boys, kina ngoma inaitwa Big Seven.
Yeah, bana nimeyasikiliza magoma makali sana. Ah, Big Seven bana nimesikiliza bonge ya ngoma.
By the way, kuna ngoma nyingine ambayo amemshirikisha 21 Savage inaitwa City on the Top of the World.
Yeah. Ah.
City on the Top of the World. Sasa kitu ambacho kina make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mtandao wa Apple.
Yeah.
Unajua Bongo bwana, tumetoka tupokosana ma Boomplay hapa, Audiomack mwenyewe bado.
Audiomack bado.
Bado. Yaani sana sana YouTube na Boomplay. Sasa kuna mtandao unaitwa Apple Music.
Apple Music.
Yes. Bana, ukikaa kwenye chati za kule kuna ukubwa ambao upo. Sasa kutoka Nigeria pale mkali Burna Boy ameingiza nyimbo 8.
Burna Boy. Ah.
Unajua kuna top 10 ile ya nyimbo. Yeye katika albamu yake ile kuna nyimbo 8.
Yeah. Hey.
Sasa bila kupoteza muda naweza pia nikakutajia hizo ngoma ni ngoma gani ambazo zimekaa katika albamu hiyo hapo.
Eight song. Yeah, nitaji.
Bwana, ngoma ya kwanza inaitwa City Boys.
Sad Boys.
Yes, bwana, ngoma ya pili inaitwa Giza ambayo amemshirikisha Say Vibes, huyu ni pia kutoka pale Nigeria.
Giza.
Lakini ngoma ya tatu inaitwa Cheat on Me ambayo amemshirikisha Devi.
Cheat on Me.
Lakini ngoma ya nne inaitwa Day Pray, ngoma ya tano inaitwa On Form, ngoma ya saba inaitwa Big Seven nimetoka kuitaja hapo. Ngoma ya ambayo inafuata hapo Tested, Approved and Trusted, but ngoma nyingine ambayo ipo hapo inaitwa Normal.
8.
Kwa unaona katika ukubwa ambayo
Katika hizo ngoma 8 bana Jenjizi, mimi ukiniambia nimesikiliza ngoma ipi, ni ngoma namba 3, Cheat on Me. Ah!
Oh! Kuna kitu hapo.
Yeah. Bwana ni ngoma fulani hivi kali sana sana sana.
Kuna kitu ambacho kipo.
And kama kuna mtu hajasikiliza Jenjizi, mimi nakupa wewe hii hapa, nenda kasikilize.
By the way, nimesikiliza, lakini kitu ambacho nimekinoti hapo ni kwamba wa Nigeria wanaendelea kutupiga gap.
Utaenjoy.
Ngoma 8. Yaani kujua kuna namna ambayo Apple Music sio kitoto.
Yeah, ni mtandao, ni platform kubwa.
Kule sio YouTube. Ambao pia YouTube kuweka ngoma 8 ni kipengele kikubwa sana. Kwa big shout out sana kwa Burna Boy kwa kitu ambacho amekifanya.
Big shout out.
Tunajifunza pia Watanzania kutoka engo kama hizo. Muda mwingine tunajisaulisha. Lakini uhalisia unajua wanasemaga numbers don't lie.
Nah, number don't lie.
Namba yani hazidanganyi kabisa. Kwa mwisho siku inakuwa katika namna hiyo. Bana, twende international sasa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea.
Yes, international. Bana Jenjiz, sasa tumetoka kwenye upande wa Africa and tutake break, then tukirudi tutarudi, tutapanda ndege na kwenda huko mbele mbele yao. Yes.
Right, yes. Yes, bana, kitu ambacho tunayokifanya sasa hivi ni kukuchukua kukupeleka international. By the way, ulizoea kumuona Whitney Wonder, lakini naye amepata emergency leo na huwa na mtoto mkali, The Real Betha International Presenter kutoka hapa Manara TV.
Yes.
Bana, story ambayo tunayo kutoka upande wa duniani ni story ambayo inamhusu Drake pamoja na Travis Scott.
Yeah.
Bana, Drake ana tour yake ambayo anaifanya hapa duniani. By the way, sasa hivi yupo nchini Canada na tour ambayo inafahamika kama It's All Abroad Tour.
Yeah.
Kitu ambacho kinaendelea ni kwamba watu wengi wamekuwa surprised baada ya Drake kumpandisha Travis Scott. Bana, Travis Scott mpaka unakuja kuperform naye, watu wengi huwa wanamuogopa sana, kwa sababu kila anapoenda kuperform huwa kuna kuwaga na mandingandinga, unaweza kuona perform mara matetemeko manini.
Yeah, for sure. Mandinga yani beat nini yani anakuwa
Sasa kitu ambacho amekifanya ni kwamba hakuwepo kwenye form, lakini akaja kumsurprise baadaye kwamba oa, sasa vibe ambalo limetokea pale watu unajua ile yale kama ni kushangilia basi kipindi kile hapa Bongo Bongo ilikuwa ni Mayele akifunga goli.
yeah. I'm here. Yeah. Imepitiliza.
Hii inakuwa katika namna
Mayele tena, sio Miquissone. Sio Miquissone.
Miquissone si ilikuwa mwaka iliyopita hivi.
Ndio na hii
Tunaongelea mwaka huu yani baba huko kuja huko.
kama Mayele pia ilipita.
Au sasa hivi tunamuona na Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Yes, bwana, kwa hiyo kitu ambacho kimesurprise kwa namna yake ni kwamba jinsi ambavyo wameperform kwa pamoja, vibe ni kubwa sana, lakini watu ambao wamepokea. So clip hizo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, na kitu ambacho kipo hapo ni kwamba jamaa ameua sana. Kuna kitu gani ambacho wewe binafsi unakipenda sana kutoka kwa Travis Scott?
Travis Scott bana, mimi napenda maunyamwezi yake. Unajua ni ana vitu fulani hivi tofauti tofauti, unajua. Yaani ukimtazama unatamani uendelee kumwangalia. Yaani the way ambavyo ana perform.
Au unapenda Drake yeye?
Of course wote nawakubali. Lakini hapo umemtaja nani?
Travis Scott.
Travis Scott. Kwa upande wake kuna namna ambayo kuna vitu anavifanya. Ndio maana hata mimi ukiniambia hapa nikae siku nzima nimtazame. Ah, for real.
Au sio?
I really appreciate.
Yes, bwana, hiyo ilikuwa ni story kuna upande wa international. By the way, tumemaliza katika namna hiyo hapo, lakini bila kusahau tuko na wadhamini wakubwa kabisa.
Yeah.
Sehemu ambayo tupo hapa ni GSM Home, sehemu ambayo unajipatia makochi, vitanda pamoja na makabati kwa ajili ya nyumbani kwako, lakini pia vitu vya ofisini unapata sehemu hii hapa.
Furniture.
Kitu kizuri ni kwamba ground floor kabisa pale, ukiingia mkono wako wa kushoto ukitaka miwani mikali unapata kutoka Clear Optics.
Clear Optic.
Jamaa fulani mwamba ni mwingi, afu inakuwa kizazi sana. Kwa kumalizia, hawa hapo wanaitwa Flawless Body Care.
Yeah, mzee wa ma accessories.
Yuko namba 4 ground floor kabisa pale, unaenda kupata mashati makali kama ambavyo unaona.
Yeah. Yes, yeah. Kama mimi, you know?
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Lakini pia mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi, umeona Besa, mtoto mkali amependeza, anang'aa nini, yeah.
Napendeza na shine.
Utaenda kuyapata katika namna hii hapa. Bwana, nyuma ya kamera alikuwa ni mnyama mkali anamuita Amani Ndimbo.
Amani Ndimbo.
Tumbai kabisa. Kitu ambacho natakiwa kujua, usikose kufuatilia trending za Kibabe Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku saa 12 kamili jioni kupitia Manara TV, the real best international presenter.
Yeah. Manara TV. Yeah.
Una kitu gani cha kumalizia?
Hey. Mi nawapenda sana, waendelee kufuatilia trending za kibabe, and this time mtakuwa na mimi the real Bedha.
Best international presenter.
Yeah. So until next time.
All right, get in touch. Bye bye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa.